Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, ni huzuni na simanzi zilizotanda katika nyuso za wafugaji hawa mara baada ya mifugo yao ng'ombe 13 kukatwakatwa sehemu mbalimbali za miili yao na watu wanaodhaniwa kuwa ni wakulima. Taarifa za mwanzo za tukio hili zinasema kuwa ilikuwa ni tarehe 31 mwezi Agasti 2023 saa 6 mchana, wakati wafugaji walipozipeleka ng'ombe hizi katika mto kwa ajili ya kuzinywesha maji, na ndipo kundi la watu wanaodhaniwa kuwa wakulima zaidi ya 30 walivamia mifugo hii huku wakiwa na mapanga na kuanza kuzikatakata. Tukio hili limetokea katika kijiji cha Maharaka, kata ya Doma, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Rusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na wafugaji hao, usikilize na kuona ni kitu gani haswa ambacho wanakizungumza kufuatia tukio hili.
Jana majira kama saa ngapi, saa 6 hivi ya mchana, tukaja kunyosha ng'ombe mtoni hapa kijiji cha Maraka. Ikatokea kikundi cha watu ambaye inaongozwa na mwenyekiti. Ndipo hapo ndio wamezuia ng'ombe, wakaanza kutufukuza, anataka kutupiga. Na ndipo na huyu kijana hapa wakaanza wakatufukuza, wakatushindwa kutukamata, wakarudi wakasema, mwenyekiti kwa tamko lake mwenyewe akatoa tamko akasema hivi, acheni nao wachungaji kwa sababu hatuwezi kuwakamata, turudini tukakatekate ng'ombe. Ndipo hapo tukasogea pembeni kidogo, tukaangalia ng'ombe zinafekwa fekwa. Mpaka sasa hivi hapa kuna ng'ombe zingine ambazo hazijaonekana mpaka kwa sasa. Watoto hao wanalia nyumbani mpaka sasa hivi hapa.
Ng'ombe ngapi zilizofyekwa?
Ambaye ng'ombe ambaye zilizofekwa hapa ng'ombe zipo ng'ombe 7, zingine 6 zipo nyumbani zinalala sasa hivi. Hao wametembea kidogo kidogo ndio mpaka wamefika nyumbani.
Kwa jumla ya ng'ombe ngapi zilizofyekwa?
Ng'ombe ambaye zimekatwa ng'ombe zipo 13, na ng'ombe ambaye hazijaonekana kwa sasa ni ng'ombe 10 ambaye hazijaonekana mpaka kwa sasa.
Mida ya saa 6 kufika pale, nimegeuza ng'ombe, niko mtoni, kugeuza nikazingirwa na watu, wakanambia kaa chini, wenzangu wawili wakakimbia. Kukimbia nikashikwa mimi, wakaanza kunipiga. Ni kikosi cha watu wengi tu, kama kijiji chote, wanawake, wanaume. Akaambia basi msikate ng'ombe, akaambia bado wewe, wakaanza kukata kambako pokusati nyeupe nyeusi shingo hiyo. Kaambia msikate huyo kambako, nimelala chali, niko chini, wameniambia nilale kifudifudi. Kaambia msikate, wakasema ngoja tuje tukuongezee wewe.
Na kufuatia tukio hili, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama ametolea ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo kwa njia ya simu.
Kusema moja kwa moja kwamba ni wakulima, nafikiri itakuwa sio sawa. Kilichopo ni kwa hawa ni wahalifu ambao kimsingi tunawasaka. Jana mida ya jioni wanasema ng'ombe 13 kwenye eneo la tukio pale tumelikagua, ng'ombe 13 walijeruhiwa kwenye maeneo mbalimbali ya miili ya mifugo hiyo, na watu ambao wanasema wamejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo nawaita kama wahalifu, na singependa kuwaita kama vile wakulima, kwa sababu sisi wa Tanzania tunafanya kazi zote, lakini tulichofanya ni kuwekeza kwenye upelelezi, kuwajua na kuwatambua waliofanya hilo tukio.